Naomba nikukaribishe tena katika channel yetu ya CoachPoint. Ni channel pekee ambapo unaweza ukaelewa mifumo ya 4-3-3 formation, unaweza kuelewa mifumo ya 4-4-2, 4-2-1-3 and so on. Mifumo ni mingi sana, na kama nilivyosema mwanzoni tutajifunza mifumo yote, ila kwa sasa hivi tumeanza na 4-3-3 formation. Katika kipindi kilichopita tuliangalia upangaji wa mfumo huu hapa. Upangaji wa mfumo tumeangalia, lakini hatukumaliza wachezaji wote. Tumeangalia wachezaji saba, kipa, wachezaji wanne, wachezaji watatu, wamebaki watatu katika 4-3-3. Kwa tumeangalia 4-3, bado watatu wa kule mbele waliobaki. Kwa ninachokomba niweze kusikiliza kwa makini na kuelewa ili uweze kupata elimu hii ya 4-3-3. Mfumo wa 4-3-3 unatumika vipi uwanjani? Ewe kama kocha, unaweza kawa ni mchezaji au unaweza kawa ni shabiki kama mimi, unatamani kujua mfumo wa mpira ili hata unapokuwa na discuss na wenzako au unapokuwa unahitaji kujifunza mpira zaidi, inakuwa inakurahisishia wewe ili usije kuwa au usije kujihisi mpweke yani. Yani kuna sometimes mtu anaweza kujihisi mpweke kutokana na kutokuwa na elimu ya mpira wa miguu. Unaona? Kwa kwamba akiwa watatu kuna washambuliaji wa pembeni au wide forwards au wingers. Hawa wanapaswa kuwa wajanja, wenye kasi na kujiamini wanapokokota mpira au wanapokuwa wanafanya dribbling na kusaidia au kutoa assist kwa wachezaji wenzake, pia kuweza kufunga. Unaona? Kumbe tuna wachezaji wawili ambao ni forwards, ambapo kwa hawa tunakuwa tuna forward wa kushoto, tunakuwa tuna forward wa kulia, na wenyewe kazi yao ni hiyo, wahakikishe ni wajanja, wana kasi, wanashambulia, wana assist na pia wanaweza kufunga. Unaona? Ambapo ndio hawa hapa kama unavyowaona ni tuna right, tuna left pia. Kwa hiyo kuna right forward pia kuna left forward, ambapo kazi yao ni kufunga, kuassist, pia watakuwa wanasaidia ulinzi, japokuwa tutaenda kuwazungumzia mmoja mmoja. Pia kutokana na mahitaji ya kocha kuna mshambuliaji kiongozi. Kwa tushaangalia katika forward watatu, tumeangalia watu wawili, right na left, lakini bado ule wakati sasa ambaye ndio mshambuliaji kiongozi tunamuita namba 9 au central forward, yule kama mlengwa au target ya timu. Kumbe katika mfumo wetu tuna mchezaji kiongozi pale mbele ambaye ni mfungaji yeye. Kazi yake kubwa ni kufunga, lakini inategemea na mahitaji ya kocha. Anaweza kutumika kama target ya kufunga au anaweza kutumika kama false nine, asiwe target moja kwa moja ya kuweza kufunga. Ndio maana nimesema hapa pia mshambuliaji huyo anaweza asiwe target, lakini akawa mshambuliaji wa uongo au false nine na kuwawezesha wachezaji wengine kuchukua nafasi na kufunga. Kumbe namba 9 anatakiwa atumike kama target au kuna sometimes anatumika kama false nine ili kuweza kuwasababishia wachezaji wengine kama wale wingers au viungo kuweza kujiposition na kufunga, yeye akiwa anacheza na mabeki. Kwa ni mfumo na tutaenda kumuelezea namba 9 vizuri katika video zinazofuata. Kwa cha kufanya wewe subscribe ili uweze kuzipata video hizi kila zinapokuwa zinatoka. Kwa mpaka sasa tumeshaangalia wachezaji wote kuanzia namba 1 mpaka namba 9, ambapo namba 9 ni huyu center forward. Tumeshamwangalia kipa, tumewaangalia mabeki wa kati wakiwa kama walinzi wakuu, tumewaangalia mabeki wa pembeni fullbacks, hawa wakiwa kama washambuliaji na wazuiaji, yani wanafanya kazi mbili, kushambulia na kuzuia. Tumeangalia viungo wakati watatu, holding midfielder au defensive midfielder, anaweza kutumika mmoja wawili, nitaenda kuelezea mbele. Pia tuna central au attacking au offensive midfielders, hawa ni viungo washambuliaji, nitaenda kuelezea mmoja mmoja mbele.
Pia leo tumeangalia kuna left forward, tuna right forward, pia kuna namba 9 mwenyewe. Unaona? Kwa mfumo umekamilika 4-3-3. Ambapo tuna namba 1, kuna 4 3 3. Kwa tuna 4 3 3. Kwa katika video zinazofuata sasa tutaenda kumwangalia mchezaji mmoja mmoja, tukianzia goalkeeper mpaka wachezaji wengine wote watakapoisha. Kwa cha kufanya wewe ni kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kupata video hizi zinapokuwa zinatoka. Kwa hiyo kama nilivyoandika hapa, kazi na wajibu za mlinda lango. Kwa hiyo katika video inayofuata tutamwangalia mlinda lango ana kazi gani, goalkeeper ana kazi gani, timu inapokuwa inashambulia, timu inapokuwa inashambuliwa, anapokuwa anamiliki mpira yeye na ambapo yeye hana mpira afanye nini. Kwa cha kufanya ni kubaki nasi ili uweze kuelewa mfumo vizuri. Tukimaliza kipa tutaangalia wachezaji wengine mpaka wachezaji wote watakapoisha. Kwa hiyo naomba nikushukuru sana kwa ambapo tumefikia, ila katika video inayofuata nitakuomba pia uweze kuangalia na kuwaelewa wachezaji mmoja mmoja kiundani. Asante.